Ni Januari 7, siku ya Ijumaa, katika kipindi cha Noeli. Ni somo kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 17, ya 23 hadi ya 25. Siku ile Yesu aliposikia ya kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme, na kuponywa ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari yake ikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawajiwezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, umesikia utendaji kazi wa Yesu katika siku za awali. Na kwa fursa hii ya kwanza, Yesu anahubiri hatua kwa hatua, akitoa vipaumbele vya mambo fulani. Jambo la kwanza kabisa, Yesu anatangaza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Toba. Mwaliko wa toba ndio ulikuwa ujumbe wa kwanza wa Yesu. Kutubu ni kujitathmini katika udhambi wetu, kuona uchungu juu ya dhambi na kujipatanisha na Mungu kwa kumwomba radhi. Kwetu tulio Wakatoliki, sakramenti ya upatanisho ndicho kilele cha toba ya Mkristo. Yesu anatangaza toba. Namna ya kuingia katika ufalme wa Mungu ni kutubu, kuweka azimio la kuacha dhambi na kuamua kumfuata Mungu. Huo ndio ulikuwa wito wa kwanza wa Yesu. Lakini hapo hapo tunaona wako watu wanakuja kupokea mafundisho mengi kuhusu mwenendo adili unaompendeza Mungu, na wanaleta wagonjwa kwa Yesu. Mwitikio wa watu kwa Yesu ni kitu cha pekee sana. Hatupati taarifa wangapi walimwitikia Yesu kwa ujumbe wa toba, lakini tunapata simulizi juu ya wengi waliomfuata kwa ajili ya shida na matatizo yao, waliokuwa wagonjwa, waliokuwa wamepagawa na mapepo. Yesu akawa suluhisho na baraka kwao. Na hili ndilo hasa tunalolitathmini sasa. Huyu Yesu ndiye yule yule wa jana na leo na hata milele. Tabu yako, hangaiko lako linapata majibu kwa Yesu. Tunawasifu haya makundi ya watu kwa bidii yao kumkimbilia Yesu. Kama hatumkimbilii Yesu, tutamkimbilia nani? Wengi walienda na matatizo yao ya miili. Nataka nikuambie mpendwa unayenisikiliza, tiba, utabibu na gharama zote zinazoendana na kutibu ni vipawa vinavyotoka kwa Mungu. Ni Yesu nyuma ya utabibu wetu. Usiogope kutafuta matibabu katika sehemu husika. Nyuma yake ni karama ya Mungu katika nafsi za watu ambao Mungu mwenyewe anabariki utendaji wao, kwa kuwa hata yeye alikuwa ni mponyaji. Lakini pako mahala harakati za madaktari zinaweza zikafikia ukomo wake. Usiogope kuwapeleka wapendwa wako kwa Yesu. Ona mkusanyiko huu wa watu waliomfuata Yesu wakiwabeba wagonjwa wao. Unaweza ukawabeba wagonjwa wako katika sala zako Na kuwapeleka kwa Yesu. Siku kwa siku wenye imani wanaona makuu ya Mungu, wanaona mkono wa Yesu kwa wapendwa wao wenye mahangaiko. Imani yetu itupeleke kwa njia ya sala kuwafikisha wagonjwa wetu miguuni pa Yesu. Hilo walilifanya wale waliomfuata Yesu. Ni ombi langu kwa Mungu siku ya leo, hata kwako wewe, jimilikishe kwa Yesu, kwa sababu ufalme wa Mungu umeshatangazwa na Yesu. Anza kwa toba katika mahangaiko yako na shida zinazokukatisha tamaa, zinazokuhusu wewe au zinazowahusu wapendwa wako. Baada ya harakati zote za kibinadamu, kama hazina matokeo yoyote yale, yuko Mungu mwenye matokeo yanayotimia na kusudi lake litimilike kwako. Ukabarikiwe katika maombi yako na ukasamehewe katika toba yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.